Sasa habari kubwa kwenye michezo ni sakata la Feisal Salum ambalo limesababisha kiasi cha wachambuzi baadhi kuvaana na Bwana Haji Manara ambaye huyu aliwahi kuwa msemaji wa Young Africans, lakini vile vile upande wa Simba. Sasa vita ya mzee wa Jambia Bwana Wilson Oruma na Haji Manara imekuja kuibuliwa tena na sakata la Feitoto ambaye ametangaza kuomba fedha kwa Tanzania wamchangie ili akafungue kesi yake kwenye mahakama ya soka barani Afrika kwa maana ya CAS, ili avunje mkataba na Yanga mara baada ya kuonekana upande wa TFF ambao ndio wasimamizi wa soka nchini Tanzania kupitia kamati ya sheria na hadhi za ya upande wa kamati inayohusika na sheria na masuala ya hadhi kwa wachezaji kutoa maamuzi kwamba Feisal Salum aendelee kuitumikia Young Africans. Sasa mara baada ya kuwa hiyo Feisal ameitoa taarifa ya kwamba misaada, ni kwamba moja kati ya watu walio sema kwamba Feisal anahujumu uchumi ni pamoja na Haji Manara. Sasa hiyo imesababisha Wilson Oruma kuja kumvaa Haji Manara na kumsupport Feisal Salum kupitia ukurasa kwa Instagram. Mzee wa Jambia Wilson Oruma amesema kwamba Friends of Feitoto, tuendelee na michango jamani, na kwa kasi ya michango hii sioni namna tutaamka kesho hii pesa haijatimia. Tuachane na huyu kizabizabina mwenye roho mbaya na choyo, aendelee kumpigia ndui GSM. Yaani siku zote kuomba awe anaomba yeye tu, wakiomba wengine anawabatiza majina kibao yasiyofaa. Yaani shughuli ya nyingine za nchi hii zisimame kwa sababu Yanga Africa wanacheza mechi ya fainali. Kwamba watu wote nchi ni Yanga ama bana. Yan Fiston Kalala Mayele hatolewe mchezoni kwa sababu Feitoto amewaomba Watanzania wamchangie. Hiki ni kiwango kidogo mno cha kufikiria. Eti kila Yanga Africa inapokuwa na mechi muhimu swala la Feitoto linaibuliwa ili kuwatoa mchezoni. Mbona ya Jumapili Young Africa inacheza fainali kama anachosema kina chembe yoyote ya ukweli? Na anasema, ameendelea kwa kusema kwamba na kwa sababu nchi hii ina watu wajinga. Haya bana, hiyo ni mtizamo wake, lakini anasema nchi ina watu wajinga wengi watakusikiliza na heka heka zako ambazo so far zimeprove failure. Bana, halafu jana tarehe ametolea, halafu tarehe 24 kamati ya Young Africa imemuita Feisal Salum kwa ajili ya kusikiliza kwa mashtaka yake. Swali, je, kamati yenyewe haikuona kwamba Young Africa wana mchezo wa fainali? Why Feitoto anayeomba msaada kwa Watanzania ndo aonekane msaliti? Jana kulikuwa na interview kubwa ya Engineer Hersi Said inasambaa akihojiwa na Clouds FM kuhusu Feisal Salum. Kwa nini hujasema Engineer Hersi Said anayehujumu Young Africa kuelekea mechi ya fainali? Leo Feitoto akiomba msaada ndo awe msaliti? Yaani unatumia swala la Feitoto kumchanja tajiri, sio? Sisi tunachojua njia zako za kitoto katumia lugha kali kidogo hapo. Yaani leo Djigui Diarra asidake vizuri Jumapili kwa sababu huku Feitoto anaomba msaada kwa Watanzania. Mbona wewe ulivyochapiwa kule Dubai umeomba msaada kwa Watanzania? Na kwa taarifa yako, Young Africa Jumapili watashinda na Feitoto huko kasi atashinda. Huo ni wino kutoka kwake mzee wa Jambia akionyesha namna gani ambavyo anasimama na Feisal Salum kwenye hii issue ya kwenda kasi kukata kufungua jalada na kumkamua ama kumjibu, kumtupia vijembe vikali Bwana Haji Manara aliyedai Feisal Salum anataka kuihujumu Young Africans na anahujumu uchumi vile vile, lakini Vile vile anataka kuifanya Young Africans waweze kutoka kwenye njia kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wanaokwenda kucheza dhidi ya USM Alger uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe ya 28. Sasa mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukanipa maoni yako, ni kipi ambacho unakiona kwenye sakata hili la Feisal Salum Abdallah kuamua kufunga njuga au kufunga buti na kuomba msaada kwa Tanzania wamsaidie ili akafungua jalada jipya pale CAS, akitaka kuvunja mkataba na Young Africans. Niambie hapo eneo la kutolea maoni. Kama hujabonyeza neno subscribe, pia ni wakati wako wa kufanya hivyo, alafu mambo yatakuwa vizuri.